Kwenye swala la maadili, Mheshimiwa Naibu Spika, leo kwa mara ya kwanza nimefurahi sana kuona baadhi ya wabunge hasa wanaume akiwemo Mheshimiwa Sanga na Saashisha wanalizungumzia swala hili la maadili, na hasa katika maeneo ya kuona watoto wetu na hasa wa kiume wanafanyiwa mambo ambayo hayafai. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa ifike wakati serikali ilete mswada hapa wa kuweza kuwa na sheria kali. Na sheria kali hizi hatutakuwa sisi wa kwanza. Tunaogopa haya, mtu akinyongwa tunasema haki za binadamu, lakini huyu mtoto anayelawitiwa hana haki. Tulete sheria. Niwaombe wabunge jamani, tusimame wote kwa umoja wetu. Hebu mlete mswada hapo wa sheria, hawa watu wanaofanya hivyo wahasiwe au wawekewe dawa wawe wanapata vifafa. Yaani mtu akipata kifafa hata zile nguvu zinakuwa hakuna. Nimuombe sana waziri wa afya, nyinyi mnajua hayo mambo ya chemicals, hebu tafuteni dawa hawa watu tuwafix. Kama hatutaki kuwahasi, basi tuwape wadudu wale wa kupata kifafa, waendelee kuanguka na kifafa. Ili nasema hivyo kwa sababu gani, waheshimiwa wabunge? Hiki kizazi ni cha laana. Haya mambo wanayoyafanya ni laana. Tukiendekeza kuwaacha, mimi nawaambieni wote hapa tutapata laana. Tuondoe hicho kizazi, waondoke kabisa. Na dawa ya kuwaondoa hawa ni kuwahasi tu, wasiendelee na ule mchezo mchafu. Tunakuwa na huruma na watu ambao hawana huruma na watoto. Leo hii mtoto wako, fikiria una mtoto, wengi hapa mna watoto wadogo. Sasa fikiria kama ungemkuta yule mtu anamfanyia mtoto wako kitendo hicho, wewe ungefanya nini? Ungemshika hapo mpeleke polisi? Mimi naamini wengi hapa ungemnyonga tu pale pale, ungemmaliza. Sasa kwa sababu kunyonga mnasema sijui haki za binadamu, basi wahasiwe. Vyombo vipo hapa, mnawakamata, mnawahasi huko kwa kimya kimya, au mnaweka wadudu wa kifafa waendelee ili wasiwe katika dunia hii. Lakini tukiendelea hivyo, hawa watoto wanafanyiwa toka wadogo, basi kundi la mashoga litaendelea. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wako baadhi ya viongozi, sijui ni wapagani, sijui wana dini gani, ndani ya makanisa watu wanatetea ushoga. Serikali mnawaangalia kweli jamani? Klipu zinatoka, mtu anatetea ushoga, anasema kwani ushoga ni nini? Si mtu naamua mwenyewe. Serikali mko kimya. Huyo mngemchukua kabisa hapo madhabahuni anakohubiri ushoga, mngemchukua mkamfanyia hicho kitu, mkamfanyia hicho kitu.
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa, Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mchangiaji kwamba si sahihi kwamba hakuna hatua zinachukuliwa. Watu ambao wamefanya hayo maelezo wameshachukuliwa hatua na sheria inachukua mkondo wake, na serikali haitaendelea kuvumilia aina yote ya uvunjifu wa sheria za nchi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa hiyo.
Dokta, taarifa hiyo waziri mhusika amekupa.
Mheshimiwa Waziri Masauni, mimi nakuheshimu sana. Sheria hizo zipo, hizo sheria ziko, lakini bado hizo sheria sio kali. Ndio maana wanaendelea kufanya hayo madudu. Leteni sheria, tukifanya kwa watu 5, kwanza ukiwahasi unafikiri watatangaza kwamba mimi wamenihasi? Hawawezi. Leteni hapa, tutaweka hiyo sheria. Kwa nini mnatetea Mheshimiwa Masauni? Hivi kweli wao watoto tunaowazaa kwa uchungu vile wanafanyiwa hivyo? Hapana, hebu tujipange. Swala jingine, Mheshimiwa Naibu
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.